Ataendelea kusimamia haki, yeye ataendelea kupigania wananchi. Mwabukusi ametuonyesha njia, na ndio maana mimi nasema hata huko mimi nadhani sasa hivi, yani nadhani uamsho umehamia Mbeya. Wana Mbeya tumeona wamekuwa ni visiki vya mpingo, Wakina Mwakipesile na watu wengine wakina Mbarikiwa ni watu ambao unaona kabisa kwamba kwa mfano kama leo nasikia alikuwa ameitwa mahakamani, polisi mahakamani. Nimefuatilia clip yake, nadhani pia ni muhimu na nitaiweka hapo kwenye back channel, nadhani nitaiweka kwenye back channel hapo ili kila mtu aweze kusikiliza. Jamaa unaona kabisa ni mtu ambaye yuko bold, yani haogopi, anasema RCO, anawataja watu wa usalama wa taifa, yani kama upepo. Nadhani sasa mimi ninachokiona sasa hizi ni kwamba nchi yetu sasa hivi imefika mahali yani mtu kukaa kwenye kiti kile cha enzi kile kwa raha, yani sasa hivi hilo jambo halipo. Na nimepata taarifa kwamba mama yetu ni kwamba anakunywa sana kileo, yani anakunywa kileo ili aweze kupunguza makali ya watu kwenye mitandao, kunywa sana.